Zuchu ameendelea kuliongelea suala zima la yeye kumzalia Diamond Platnumz, ambapo pia ameendelea kukazia kwamba atafikia hatua atamzalia mwanamuziki huyu Diamond, na endapo tu Mungu akijalia, kama Mungu akipenda, basi atambarikia na kumzalia mtoto wa kiume, kama ambavyo pia amekuwa na matamanio hayo kwa muda mrefu sana kwamba anatamani pia kumzalia Diamond na anatamani pia Diamond aweze kupata mtoto kutokea kwake, na ndivyo ambavyo pia ni matamanio yake. Na sasa Zuchu hapa ameulizwa swali na Baba Levo alipokuwa pia amepigiwa simu live kabisa, alipokuwa kwenye kipindi akawa anazungumza na akawa live kwenye kipindi kinaitwa Jana na Leo, ambapo Baba Levo akawa anamwambia afanye mpango amzalie Diamond Platnumz mtoto wa kiume. Naone sasa Zuchu pia akalijibu kwamba inshallah Mungu akipenda basi nitafanya hivyo, nitamzalia Diamond mtoto wa kiume. Lakini aliulizwa pia jambo la kwanza kabisa kwamba Diamond alipokuwa hapatikani alikuwa hapokei simu. Sasa Baba Levo akaamua kutumia tekniki nyingine ya kumpigia Zuchu ili pia waweze kumpata Diamond na kuzungumza naye mawili matatu. Sasa ikaonekana Diamond hayupo around na Zuchu akamwambia ametoka. Ni kwa sababu pia anajua kabisa anapokuwepo Zuchu Diamond lazima awepo, ama anapokuwepo Diamond Zuchu lazima awepo. Sasa time hiyo hapo Zuchu ndo alikuwa anaamka, amepigiwa simu na kipindi cha Jana na Leo na kipindi ambacho pia kinakujia jioni. Kwa hiyo ni maana ya kwamba alilala Zuchu ilikuwa ni mida mpaka ya jioni, lakini pia akazungumza hayo juu ya swala zima la kumzalia Diamond na akasema pia inawezekana panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu ikibidi atafanya hivyo pia. Na Baba Levo baada ya kusema kwamba tunatamani umzalie Diamond mtoto wa kiume, unaona na Zuchu kuwa pia na utata katika hilo. Nimeona pia hata watu nao wameweza kucomment vitu vyao. Kuna huyu anasema nampenda Baba Levo kiukweli, hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika area_Ramadhan. Lakini Thuwaiba ameandika kiufupi, Zuchu hajaalikwa birthday ya bosi yake. Bosi wake yupo na twin wake na mama twin wanasherekea. Na hii imekuja baada ya Baba Levo kumuulizia ratiba ya kula keki na kukata keki, itakuwa lini, itakuwa wapi, itakuwa saa ngapi. Unaona, alikuwa anataka kujua location itasoma wapi siku hiyo kwenda kukata keki. Sasa Zuchu alichomjibu akasema yeye haelewi lolote kuhusiana pia na swala zima la birthday na hajui chochote kile pale kinachohusiana na issue ya birthday, ambayo pia wengi pia walitarajia kwamba hata Baba Levo alivyopiga simu alitarajia kwamba Zuchu anayo ratiba ya shughuli nzima. Nimeona comment pia ya anaitwa official_David ameandika, ila Baba Levo umenishinda tabia, ila nimefurahi leo nimekuona maeneo fulani hivi, kwamba kuna sehemu alimuona pia Baba Levo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Mama Tu ameandika kinavyoongea vizuri sasa Kizuchu, hivyo amempa sifa Zuchu. Alafu nimeona pia comment ya huyu anaitwa Captain Boniface amecomment, ila Baba Levo wewe jamaa ni mcheshi sana, nakubali sana. Hivyo ndivyo ambavyo pia amecomment. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Godfrey ameandika vile nampiga spana shemeji yangu, hivyo yani amemaanisha kwamba jinsi ambavyo anamdanganya shemeji yake na kumjaza zaidi, unajua lakini pia kuna huyu anaitwa furniture_shine amecomment, kwa hiyo mnamshauri azae bila ndoa. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kucomment kwa mtazamo wake. Nimeona comment za watu wengi sana. Kwa mfano kuna anaitwa Chifu Kaitaba amecomment eti kukumbatia ni kufinya alafu kuhagi ni dash dash alafu hivyo, unaona. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Ubanka amecomment huyu baba huyu, hivyo ndivyo ambavyo pia ameishia. Lakini pia kuna mwingine amecomment kwamba mke wa bosi ni bosi tu. Yeye ndivyo ambavyo pia amecomment kwamba mke wa Zuchu ni bosi. Nafikiri pia naye ameliongea hilo Kwa sababu ya yale ya Zuchu kuchelewa kuamka na kuchelewa muda ambao ni too late, na ndio maana pia huyo ameweza kutia comment yake kwamba mke wa bosi ni bosi tu. Lakini vipi kuhusiana pia na Zuchu pindi ambapo ataamua kumzalia Diamond? Huenda pia ikawa ni bonge moja la surprise kwake Diamond na akalifurahia sana pia endapo Zuchu akashika ujauzito wake. Ama mipango inakaa vipi? Maana ninachokifahamu mimi, mambo za mipango ya familia lazima pia mpange watu wote wawili na mjue kabisa kwamba ehe, hapa tunafanyaje, hapa tunafanyaje, hapa inakuwa vipi. Lakini linapotokea pia suala la mtu mmoja ndiye ambaye anakuwa anapanga, basi hapo ni matatizo ambayo huwa yanakuja kutokea mbeleni. Lakini kubwa zaidi pia najua kama ambavyo wanatamani, I believe huwa pia wanashauriana, wanapiga story, wanabonga mawili matatu, Zuchu pamoja na Diamond kwamba familia itakuwa vipi na baada ya hapo tutafanya nini, itakuwa ni aje, itakuwa ni nini, unajua. So matamanio makubwa ya Zuchu ni hayo, kuwa na mtoto ambaye pia anatamani kuzaa na Diamond Platnumz. Asha kuzungumza si mara moja, and of course pia na amezungumza hii hapa ni mara ya pili kwamba ikitokea inshallah mimi pia nitafanya nini. Maana unajua hizi stories za Tanasha kuwepo Bongo zimeleta pia conflict kubwa sana, ambao pia ni utata ulioletwa, ni utata ambao umezua mijadala mbalimbali na wengi pia wamekuwa wakiongea yale ambayo wanaona kwa upande wao ni sahihi. Unajua wapo ambao wanamwataki huyu, wapo ambao wanamsifia huyu, lakini mpaka kina Baba Levo wanapata nguvu ya kumuuliza hivyo, huenda pia ikawa ni njia tu ya kumpaka mafuta kupitia mgongo wa chupa hivyo, unajua yani unampaka mafuta mtu kupitia mgongo wa chupa, ili mradi tu ni kwamba unamuingiza kwenye reli, unamkaisha kwenye line ili akuelewe, baadaye akisha kuelewa mambo mengine pia yawe yako vizuri kabisa. Lakini kwa hili ambalo limetokea ni kwamba Zuchu ameonekana kabisa ni wazi hajafurahishwa, hajapendezwa na hicho kitendo pia cha Diamond kumleta Tanasha Bongo ama Tanasha kutua Bongo na vitu vingine kaa hivyo hapo. Sasa alipoulizwa pia kuhusiana na Charlie, anatamani kupata Charlie. Sasa si tuendelee kusikilizia itakuwa ni lini, maana unajua kama mtu anafanya matamanio na analeta matamanio, basi ujue kuna kitu ambacho pia anakuwa anakitamani sana kwa muda mrefu, na ana uwezo pia Zuchu kufanya hivyo, kwa sababu kama ni uwezo wa kulea mtoto, hata ikitokea vipi ana uwezo wa kulea mtoto vizuri kabisa yeye mwenyewe, labda pia kwa sababu tu za kigame, maana unajua sometimes kisha jifungua kuna ile miezi kwanza ya kupumzika ujauzito, baadaye unakuja pia kujifungua, afu baada ya hapo pia kuna kipindi cha ufyele, inabidi pia uendelee kuseto hivyo, yani unaona. So matamanio yake ni hayo ambaye anatamani pia siku azae na Diamond, na amesema inshallah Mungu akipenda basi watafanya hivyo. Mimi naitwa Mshamari na hii hapa inaitwa Marjo Media.